Kwa hiyo tuendelee kuwa watulivu, si ndio jamani eh? Na mwisho, viongozi wenzangu ndani ya serikali, viongozi wenzangu ndani ya chama na viongozi wenzangu tunaotoka kutokana na nafasi zetu za kisiasa, tuache kutumia matatizo ya wananchi kujipandisha kisiasa. Ni vizuri wananchi kama wamekosea waambie, jamaa, mmekosea. Sasa niaombeni, nilichukue, nilibebe, nikawaombee msamaha na kuomba huruma kwa serikali. Na yasema haya kwa nia nzuri. Msimamo wa serikali mnaujua. Msimamo wa serikali kupitia Wizara ya Maliasili na Utalii, kupitia naibu waziri Mary Mwanjera ndani ya bunge ameshazungumza. Sisi viongozi wote wa serikali tunapaswa kusimamia maelekezo yale ya serikali yaliyotolewa ndani ya bunge. Sisi viongozi wa serikali tusitumike au tusitumie kuigombanisha mihimili miwili ya bunge na serikali, sababu jambo lile maamuzi yake, kauli yake na maelekezo yametolewa ndani ya bunge na hayajapingwa mahali popote. Kwa hiyo kama kuna utenguzi, mimi kama mkuu wa mkoa sijapokea maelekezo mengine yoyote tofauti na yale yaliyotolewa bungeni. Kwa hiyo mimi kama mkuu wa mkoa na viongozi wenzangu wa serikali ndani ya mkoa wa Tanga tuna wajibu ya kusimamia maelekezo yale. Kwa kauli yao wametamka eneo la Bondo ni eneo la hifadhi na waliokuwa hapa ni wavamizi waondoke. Sisi kama serikali ya mkoa ndio maana tumeomba muda, taarifa tena, wataalamu wapite ili watuambie. Inawezekana wananchi hawa wana haki, kwa sababu tuna mgogoro wa mpaka. Kwanza tutatue mgogoro wa mpaka. Inawezekana hifadhi iko Kilindi, Handeni hatuna nini hifadhi. Kwa hiyo wananchi wetu wa Handeni inabidi waishi kwa sababu hatuna hifadhi. Kwa hiyo ndio maana nasema tu muwe na subira, tuvumilieni mpaka tarehe 4 tutatue tatizo la mpaka. Tukishatatua baadaye tutatua tatizo hili siku hiyo la hifadhi inaishia wapi, kama inakuja mpaka Handeni au iliko Kilindi peke yake. Sawa jamani eh? Kwa hiyo tuwe na amani.
Na mama wengi wote sasa hivi tumechanganyikiwa, akili zetu hazipo vizuri kwa kweli. Tutaenda wapi? Watoto hawa tutawabeba tuwapeleke wapi? Tutaenda kulima wapi? Tutaenda kupata chakula wapi tuwalimie watoto wetu ili tuweze kuishi jamani? Kwa kweli kilio hiki cha kina mama tumehuzunika mno, kwa sababu kama mnavyojua inapotokea tatizo, mama ana watoto watano, inatokea tatizo hawezi kubeba watoto wote, na watoto wake wote anawapenda. Kwa kweli inapotokea tatizo, mama na watoto ndiye anayehangaika sana. Tunawaomba wajumbe wa serikali wa ngazi zote ambao mmetuunga mkono na wageni wetu ambao mmetoka mbali kutuja kutusikilizia sisi kilio chetu.
Eneo hili sisi hapa hatukuweza kulipata tu kwa kiolelaolela, na maana hatukuvamia. Sisi hapa tumepewa kisheria, tumepewa na serikali, serikali ya vijiji vyetu kupitia mikutano mikuu, na tumeuziwa na wenyeji.
Umepewa na nani? Serikali gani?
Ukweli ndio tumepata katika kwa muundo huo mheshimiwa.
Sio wavamizi, mmenunua,
Sio wavamizi, tumenunua na tumepewa kupitia mikutano mikuu ya serikali hizi hizi zinazotupokea. Vielelezo vyote hivi tunavyo na vimefika ofisini kwako na kila sehemu tumefikisha. Kinachotuumiza sisi ni serikali hii hii inageuka kwa upande wa pili sasa kutuambia kwamba mmekaa katika eneo sio sahihi. Hapo kinatuchanganya hiki kitu, tujue twende wapi sasa, wakati huyu huyu ndiye aliyotuidhinisha tukae hapa. Ukweli wakati anatuidhinisha hapa, hakuna kielelezo chochote kinachoonyesha kama hii ni eneo la hifadhi au msitu unaojulikana wa serikali. Hatuna. Kungekuwepo hivyo, sisi tuna akili, tungeondoka na tusingenunua na wala tusingekubali kupewa eneo hili.